Kunipeleka Kabanga na huyo dokta. Nimerudishwa sasa, ndo mwanaume nimekaa kama siku 3 naenda kamerudi. Alivyokuwa amerudi ndo akanambia na dharura naondoka. Kumbe na yeye walimtendea, walimfanyia kumfanyia aende mazima, na mpaka sasa hajarudi mpaka leo.
Hajawahi kukutafuta wala hajawahi
Hapana. Alimwacha mtoto wangu ana mwaka na miezi 5, huyu kijana alikuwa amekaa hapa
akaondoka mazima.
mazima mpaka leo hajarudi tena.
Hajawahi kurudi.
Haji mtoto hamjui baba wala baba hamjui mtoto. Nimemlea mtoto wangu nikiwa ni hivi hivi taratibu taratibu, na ana familia yake upande wa baba yake, lakini hawamthamini. Kila kitu ni mimi, mimi ndo baba ndo mama.
Kwa hiyo familia ya mwanaume na yenyewe iliamua kukutelekeza baada ya mtoto wao kuondoka.
Ndio.
Hawajawahi kufuatilia hata kuhusu mtoto wao.
Hapana,
Wewe unahisi kwa nini walifanya hivyo?
siwezi kujua.
Ehe, baada ya kuhudumiwa pale pale hospitali ukawa unapata matibabu, ulipata unafuu wote?
Yaani nilivyoanza kuhudumia pale hospitalini, nilipata bahati kama vile nyota Mungu amenishushia.
Sawa
Ajitokeza mzungu.
sawa sawa.
Yule mzungu alikuwa kama baba yangu niseme. Ninachokihitaji chochote, kwa sababu pale Kabanga ilikuwa ni hela ndio inasema. Na mzazi wangu alikuwa ameshaishiwa pesa. Kwa ingekuwa sio huyo mzungu, hata matibabu naona hata sasa ingekuwa ni marehemu. Lakini yule mzungu huduma zote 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 alisimamia yeye. Ni Mungu alinishushia yeye ili nipate msaada niendelee kuishi mpaka sasa. Na nilivyopona kule nikaa miezi 2 Kabanga, nikafanyia operation kwanza. Nilipofanyia operation wa mguu nilikaa miezi 2 kule. Nilivyokaa miezi 2 kule nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa yule mzungu akaja. Alivyokuja yule mzungu ikaonekana anaambia mama, Mungu sasa akakuokoa, inatakiwa urudi nyumbani. Yule mzungu akaniandikia karatasi ambayo lingenisaidia mpaka nitapoamua, yani Mungu kama ataamua kunichukua anichukue na maendeleo. Na mimi vile karatasi aliyoniandikia, aliandikia Kiingereza, mimi sikuvijua. Alikuwepo mtoto ambaye yani shemeji wa mamangu mdogo, nikaa nimempa ile karatasi. Maki wakati ananipa ule mzungu ile karatasi, ananiambia mama, hili karatasi nakupa, tafuta mtu akusimamie hii zoezi, litakusaidia mpaka yani itakujengea nyumba ya maana, itakufanyia kitu cha maana. Yule kijana hivyo mpa, najua ni babangu mdogo, familia ya mume wa mamangu mdogo, kumpa ile karatasi ikawa faida yake. Na sasa hivi ana uwezo mkubwa sana. Niliambulia hilo hilo kumpa karatasi mpaka leo.
Kwa hiyo pale hospitali uliweza kufanyiwa upasuaji wa mguu, operation ya mguu, au ulikatwa kabisa mguu?
Ndio. Ulikatwa kabisa.
Ulikatwa kwa sababu ulikuwa umeshaharibika.
Unaona? Kumeshaharibiwa, ulikatwa kabisa.
Aha, uliharibiwa huu hapa kwa
Kwa sababu si mifupa ilikuwa inachomoka, kwa hiyo ulikatwa.
ulikatiwa hapa kwenye goti.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ule ukakatwa ukabaki hivyo. Baada ya hapo ulirudi nyumbani, ukawa unaendelea tu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kusikia chochote labda unaumwa kingine?
Hapana. Sasa hapa hiyo miaka sasa ya katikati ndo sasa nikapata sasa maradhi macho.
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 Sasa.
Mtu wa mbali simuoni vizuri.
Huwezi kumuona.
Ndiyo. Na ganzi ninayo mwili mzima.
Unakufa ganzi mwili mzima.
Ndiyo.
Hiyo hali ya kufa ganzi mwili mzima ulianza mwaka gani?
Ni miaka 3 imefika.
Miaka 3 umefika.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi bado inaendelea.
Ndiyo.
Sawa. Ehe, wale ambao waliandikiwa zile karatasi. Kwa hiyo ndio waga wanawasiliana na huyo mzungu mpaka leo.
Yule mzungu ashakufa, nilipata taarifa yake ashakufa.
Alikufa.
Ndiyo.
Lakini kabla hajafa walikuwa wanatumia jina lako kujinufaisha.
Jina langu? Ndiyo.
Amefanyia maendeleo gani wale watu ambao ni kama walikutapeli wewe? Maana ilikuwa ni haki yako.
Walinitapeli.
Ni kwa sababu tu ulikuwa hujui Kiingereza lugha.
Ndiyo.
Kwa sababu kutokujua lugha ndio ikasababisha wewe bahati yako iende kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Sema tu binadamu mama, binadamu ni kazi.
Ndiyo.
Maana kitu kama hichi hapo, kama ni ndugu yako anajua una matatizo umepitia hali yote hiyo, isingekuwa rahisi yeye kukufanyia hivyo.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu binadamu tuna roho mbaya, hatuna huruma, tumejaa tu unyama, ndio maana binadamu aliamua kufanya hivyo. Lakini Mungu yupo.
Na sasa hivi wana magari, wana majumba mazuri mamikoani, wana maisha mazuri tu.
Alishawahi kuja kukuona, hata kukuona huyo ndugu yako?
Hapana.
Toka ulivyompa karatasi hakujaga tena.
Hapana.
Kile kitendo cha kumpa karatasi akaenda mazima.
Mazima, ila anakuja kwa ndugu zake, anakuja. Ndio.
Lakini wewe kuja kukuona
Hapana.
aise. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yako yaliendeleaje mpaka sasa hivi?
Maisha naenda nayo hivyo hivyo. Sina msaada wowote wa kusema nijiendeleze kwa biashara au kitu chochote. Labda kama mtu amenionea huruma ndo ananisaidia.
Sawa sawa.
Ndio.
Na hapo unapokaa kwenye huu mji ni kwa nani? Ni kwako?
Hapana, sio kwangu.
Kwa nani?
Kwa mzazi wangu sina chochote.
Kwa mzazi wako.
Ndio.
Wazazi wako wote wapo?
Ni mmoja tu alikuwa amekaa hapa, ana mwingine aishakufa.
Mamako tu.
Ndio.
Kwa hiyo unaishi na mamako. Na mamako naye umri umeshaenda sasa hivi, ameshazeeka. Sawa sawa. Kwa hiyo mama, sasa hivi unatembeaje?
Mimi sina cha kutembelea. Nilikuwa naomba nipate msaada, nipate gari la kutembelea, kwa sababu sehemu ya mbali siwezi kwenda kokote, na mvua ikinyesha siwezi kutoka. Naomba kwa kila mtu mwenye kunionea huruma, mwenye kuniona ninavyohangaika, naomba msaada wenu mnisaidie nipate baiskeli ya kutembelea, na kama patakuwa na mengine ya kuniendelea kunisaidia, naomba muendelee kunisaidia. Sina nyumba, sina uwanja, sina kitu chochote cha kuniendeleza, na wala sina mtaji, ila nikipata mtaji nitaweza kujisaidia, nikafanya kazi, nikafanya biashara ndogo ndogo za kuniendeleza katika maisha yangu.
Chosha mno.
Hamna.